The Library on Mwendokasi TV.
Majonzi na vilio hivyo unavyovisikia ndivyo vilitawala katika ajali ya MV Bukoba, kwani unaambiwa ukweli kwenye hii dunia utabaki kuwa ukweli na uongo nao utabaki kuwa uongo tu. Hata mtu mmoja hawezi pinga na kubisha kuwa zipo ajali nyingi zilizowahi kutokea nchini, lakini hawezi sahau ajali ya MV Bukoba. Ni moja ya ajali kubwa kuwahi kutokea nchini, ajali ambayo ililifanya taifa kuzizima na kupigwa butwaa ambalo mpaka leo linakumbukwa. Kifo ni kitu ambacho kila binadamu atakionja, lakini tumeshindwa kukizoea. Watu waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo ya MV Bukoba waliacha pengo kubwa kwenye taifa letu, ambapo mpaka leo pengo hili halijazibika. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu hii, basi ni muda na wasaa mzuri wa kusubscribe, kwani hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata habari zote kwa ubora zaidi. Mimi naitwa Babjere Classic. Ungana nami katika simulizi hii ya ajali ya meli maarufu kama MV Bukoba. Ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 ya mwaka 1996. Tanzania tulipata masikitiko makubwa na majonzi ambayo yalitawala baada ya kutokea ajali ya meli maarufu kama MV Bukoba ambayo ilizama katika ziwa Victoria ikitokea mjini Bukoba kuelekea jijini Mwanza. Takriban watu 1000 walipoteza maisha yao. Majonzi na masikitiko yalitawala, kwani ilikuwa ni moja kati ya ajali kubwa kuwahi kutokea nchini na duniani kwa ujumla. Watoto, vijana, wazee na kila lika lilikuwa likiomboleza. Haikujali kuwa ndugu yako wa damu kwa kuwa akapoteza maisha, basi wewe ndiye uliye na. Kilikuwa ni kilio cha Watanzania wote. Tanzania tulipoteza nguvu kazi kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine ilipelekea kushuka kwa uchumi nchini. Madonda na makovu hayo bado Watanzania tunayo. Wapo walionusurika pia kwenye ajali hii, ambapo mpaka leo ni mashuhuda wakubwa wa ajali ya MV Bukoba. Kama nilivyokuambia, wapo wengi ambao walinusurika na leo hii ni mabalozi na mashuhuda wa ajali hiyo. Moja kati ya kijana ambaye alinusurika ni huyu kijana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa pili. Kuna haja ya kukupa historia yake. Kijana huyu anasema, wakati ajali inaanza kutokea, nilikuwa nimelala kwenye chumba changu kizuri cha daraja la kwanza. Nilipendelea kutumia muda wangu kupumzika nikiwa ndani ya meli, kutafakari juu ya maisha yangu na ndoto zangu, na daima sikujiona mpweke. Wakati wa usiku pia sikuwa na muda maalum wa kulala au kuwa macho. Mara nyingi ningekaa hadi usiku wa manane nikitafakari na kuwaza, au kuna wakati ningeamka usiku na kuwa macho.
Kwa kifupi, nilifurahia sana safari ya meli mara zote nilizowahi kusafiri kwa meli, kwani ilinipa uzoefu mzuri daima. Nikiwa nimejilaza kitandani kama dakika 15 hivi, nilianza kupitiwa na usingizi na kuota kama niko sehemu ya hatari na sina msaada. Ghafla nilistuliwa na kelele za watu. Tunakufa! Tunakufa! Sikuelewa nini kinaendelea ndani ya meli, kwani akili yangu haikuwaza kuwa kuna uwezekano tukapata ajali. Niliposikia zile sauti kwa sekunde kadhaa, ndipo nilipogundua kuwa nahitaji kutoka kwenda kuangalia nini kinachoendelea. Nilipotoka nje ya chumba changu, kulikuwa na korido ndefu ambayo sikuona mtu hata mmoja. Nikapandisha ngazi zilizokuwa karibu kutoka nje, lakini hapo nikaanza kugundua kuwa taharuki kubwa na meli haikuwa kwenye hali ya kawaida. Niliona watu wakikimbia huku na kule na wakigombania maboya. Meli ilikuwa imeanza kuelemea upande mmoja. Kelele zilikuwa nyingi na kila mtu aliita msaada wa Mungu au wa mtu kwa namna alivyoelewa yeye. Sikuamini kuwa ndoto zangu zote zinaishia ndani ya maji. Nilirudi tena chini kwa chumba changu, nikajifungia dakika chache na nikaanza kusema na Mungu. Wewe ndiye utakayeniokoa. Wewe ndiye utakayeniokoa. Nilisema sana na Mungu. Nilipotoka nikiwa na boya langu, na mimi nilianza kuhangaika kama wenzangu wote bila msaada. Kwa kweli huyo kijana anasikitisha. Lakini anaendelea kusema, watu waliingia wazima ndani ya maji. Nilikuwa na hofu kuu haijawahi kutokea. Nilisali sala zote, lakini baadaye nilipoteza fahamu. Nilipozinduka sikuwa nakumbuka chochote kilichotokea kwa muda kama wa saa nzima, lakini nilijiona niko katika sehemu ambayo sijui ni wapi. Nilikuwa katikati ya watu tusiofahamiana nao. Watu hao hawakuwa wanaongea lugha yangu na pia hatukuelewana lugha kabisa. Na cha ajabu ni watu wazuri wenye ukarimu. Baada ya saa moja nilianza kurudisha kumbukumbu zangu za awali. Nilikosa amani na kulia mbele za watu ambao hawakuwa na namna zaidi ya kunisaidia. Ilibidi nikae huko polini nisipopajua na watu nisiowajua kwa muda, kwani sikuwa na namna yoyote ya kutoka huko wala ya kuwaeleza yaliyomo moyoni. Pia ilinibidi nijifunze lugha yao taratibu ili tuanze kuelewana katika masuala ya msingi zaidi. Baada ya miezi 6 tulikuwa sasa tunaweza kuwasiliana na kuelewana, japo bado nilikuwa sijamudu vizuri lugha yao. Nilielezwa kuwa baba mmoja katika jamii ile ambaye ni mvuvi aliniokota nikiwa kama mtu aliyekufa pembezoni kabisa mwa ziwa. Inaonyesha ilikuwa imepita zaidi ya wiki tangu ajali itokee. Walinihudumia kwa dawa za kienyeji na matibabu ya asili mpaka nikawa mzima. Nilijitahidi sasa kuwaelezea familia yangu iliyopo Bukoba mjini. Kwa muda wote niliokaa amani kama niko na ndugu zangu. Japokuwa huzuni na hofu, baada ya mwaka mzima ndipo nilifanikiwa kurudi nyumbani, ambako nilikuta walishaomboleza kwa ajali yangu na kufanya matanga.
The Library on Mwendokasi TV.
Wakati hiyo safari yangu Ya kupoteza nimejifunza yafuatayo. Maisha ya mtu yako mikononi mwa Mungu, na yeye pekee ndiyo mwenye kauli ya mwisho. Dunia bado ina watu wazuri wenye upendo na ukarimu, wanaoweza kusaidia watu bila kujali watapata nini kutoka kwao. Kila jambo linalotokea maishani huwa na kusudi jema, kwani kuna vitu vya msingi nilipata kuvielewa ndani ya mwaka. Hiyo ilikuwa tu ni simulizi fupi ya kijana huyu ambaye yeye alinusulika na ajali hii ya meli ya MV Bukoba. MV Bukoba ilizama ikiwa imebakiza takriban kilomita 30 kufika nchi kavu. Inasikitisha sana. Watu wapatao 114 waliokolewa na wakiwa hai, wakati 391 waliokotwa wakiwa wamefariki na kwenda kuzikwa katika makaburi ya Igoma, barabara ya Musoma, nje kidogo na jiji la Mwanza. Miili mingine ilichukuliwa na jamaa kuzikwa kwao, ambapo miili ipatayo 332 haikupatikana kabisa. Lakini pia kuna haja ya kuifahamu kwa undani zaidi meli ya MV Bukoba. Meli hii iliundwa mwaka 1979 ikiwa na uwezo wa kubeba mizigo tani 850 na abiria 430, ambapo meli hiyo tangu kuundwa kwake hadi kuzama kwake ilikuwa na umri wa miaka 17 tu, sawa na binti wa kike ambaye ndo kwanza ameanza kunona na kujitambua. Jambo la butwaa na la kushangaza zaidi ni idadi ya watu waliofariki na idadi ya watu ambayo meli ilitakiwa kubeba. Pengine kubeba watu wengi kwenye meli hiyo kulisababisha hiyo ajali. Lakini kwa watu waliokuwepo Mwanza kipindi cha ajali hiyo walipigwa butwaa mno, kwani uwanja wa Nyamagana ambao mara nyingi hutumika kwa shughuli za kimichezo, siku hiyo ulitapakaa maiti za wapendwa wetu. Ama kweli inasikitisha na kuuma sana. Lakini tukiwa tunatafakari swala hilo, pia tukumbuke kujiuliza, je, tulijifunza nini kupitia ajali hii? Je, kuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa na mamlaka husika kuhakikisha ajali hizi zinapungua? Drop your comment na mimi nitapita nayo. Kiukweli kabisa, wapo wengi ambao mpaka leo wanaona ni miujiza, hawaamini kile ambacho kilitokea kuanzia chanzo mpaka namna watu walivyopotelea majini. Ukiacha ajali hii, kuna ajali moja tena ambayo iliweza kutokea Septemba 10, 2011 katika mkondo wa Nungwi, kaskazini Unguja, Zanzibar, ya meli maarufu kwa jina la MV Spice Ireland. Lakini yote 9, 10 ni bumbuwazi ya chanzo cha ajali ya MV Bukoba, kwani wapo waliosema ulikuwa ni uzembe wa manahodha, uzembe wa wakaguzi kwa maana ya mamlaka husika, na wapo waliosema kosa ni abiria kung'ang'ania kukwea kwenye meli ingali imejaa. Je, wewe unahisi tatizo lilikuwa ni nini? Tuambie, acha komenti yako chini ya video hii. Lakini pia wapo waliosema ni nguvu za ushirikina, wakiamini kwamba kuna nguvu za uchawi ambazo zilitokea pale kusababisha ajali hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kujaribu kufahamu chanzo ili pengine kitusaidie kudhibiti ajali zingine. Hivyo ndivyo sasa kila ifikapo Mei 21 Tanzania huungana kwa pamoja kuadhimisha kumbukumbu ya kuwaenzi wa Tanzania waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalaza mahala pema peponi.
na penye amani pia. Mungu ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amen. Usiache kusubscribe na kufuatilia The Library ya Mwendokasi TV kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Babjele Classic, the Shytown Finest. Till next, till next, till
The Library on Mwendokasi TV.